Katika video zangu nyingi nimekuwa nikiwaambia jamani, jamani, unatakiwa kuzipa nywele zako unyevu. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuzipa nywele zako unyevu ni kitu gani? Kuzipa nywele zako unyevu ni kuzilinda nywele zako dhidi ya kukatika, kwa sababu tunavyojua nywele ikiwa kavu inakatika haraka kuliko nywele ambayo ina unyevu. Kwa hivyo leo mpenzi mtazamaji, nakwenda kukuelekeza jinsi ninavyoweka unyevu katika nywele zangu. Kwanza kabisa nitakunywa chai yangu hiyo, it's morning, ni asubuhi, that's why nimetoka kuosha nywele zangu muda mfupi, na vitu ambavyo utahitaji kuwa navyo ni leave-in conditioner. Natumia hii leave-in conditioner Mega Growth kama hiyo unavyoiona hapo kwenye video yako. Hivi conditioner, leave-in conditioner hii ni nzuri nzuri sana ajabu. Na kitu kingine ambacho nitakitumia kwa siku hii ya leo ni mafuta haya castor oil au mafuta ya mnyonyo. Najua watu wengi mnajua ni mafuta mazito, na haya mimi nayatumia katika prosesi hii ya leo. Na product nyingine ni shea butter. Hii ni raw shea butter ambayo unakwenda kuitumia katika siku hii ya leo kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo katika hivyo vitu vitatu navitumia katika kuzipa nywele unyevu, lakini pia nina mafuta ambayo hii ni olive oil, ambayo mafuta haya nayapaka katika ngozi ya kichwa changu. Kitu kingine utahitaji kuwa na chanuo lako la meno makubwa kama hilo, unaweza ukatumia kitana au chanuo lolote ulilo nalo. Kwa hiyo mimi kwa leo natumia chanuo hilo, na kwa sababu nywele zangu hapo nimetoka kuziosha basi zina unyevunyevu, lakini kama nywele zako hazina unyevu, yani sio mbichi, make sure una spray some water, unapulizia maji katika nywele zako na ndipo uanze prosesi hii ya kuzipa nywele zako unyevu. Kwa hiyo mimi nimepiga mstari huku, naanza nyuma, na kitu cha kwanza kabisa ni kufanya detangling. Kama tunavyojua nywele zina kawaida ya kujikunja. Kwa hiyo ukiwa unatumia hizi products zinasaidia nywele zako zisijikunje. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, tunatumia LOC method. Yani tunaanza leave-in conditioner, tunafuata mafuta ambayo ni oil, alafu tunafuata cream ambayo ndio hii shea butter. Kama unavyoona hapo, nimeanza na leave-in conditioner. Kitu kingine kinachofuata ni oil ambayo hii ni castor oil, na ipaka kabisa katika nywele zangu kwa kuingiza vidole kuhakikisha kwamba haya mafuta na hizi products zote zimeingia vizuri katika kila nywele yangu. Kwa hiyo nitaendelea kupaka hivyo kama unavyoona, nywele zote ziweze kupata unyevu vizuri kabisa kabisa. Unaweza ukatumia LCO method, ni wewe unavyoweza, lakini mimi natumia LOC method. Kwa hiyo baada ya kupaka leave-in conditioner na oil, then kinafuata cream ambayo hii ndio shea butter, ni mafuta magumu mazito, na katika kila butu lako unaweka tu product chache, yani ukiweka hivyo kidogo nywele yako my dear hauta experience dryness katika nywele zako. Unaweza ukakata wiki mbili, lakini nywele zako ukishika bado inakuwa ina unyevu, haina ukavu. Kwa hiyo nitaendelea kupaka hivyo na kuzingatia katika ncha za nywele zangu, kwa sababu ncha ndo sehemu kongwe ya nywele na ndio rahisi kukatika. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kuilinda kabisa ni sehemu ya ncha, kwa sababu ncha ikikatika nywele yako hautaona urefu wake. Kwa hiyo utaona hapo kuna tofauti kati ya hizi ambazo nimezifanyia hii moisturization na hizi ambazo bado unaona kabisa kuna utofauti. Kuna hizi ambazo tayari zina unyevu na hizi ambazo bado hazina kitu chochote zaidi ya maji. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nitakuwa nimemaliza kuipa nywele yangu unyevu. Kwa hiyo kitu kinachofuata sasa, na ulinda huu unyevu kwa kusuka twist. Na kama umefuatilia hapo chini, nimeanza kwa kusuka butu la njia tatu, then huku mwisho nimetwist. Nimefanya hivi kwa sababu nimekata mabutu makubwa makubwa. Kwa hiyo ukisuka twist kuanzia chini, nataka zikae muda mrefu, that's why nimeanza na mabutu hayo ili iweze kukaa huku chini, iweze kukaza, tofauti na ukisuka twist kuanzia chini. Kwa kama unavyoona hivyo, twist yangu imeshiba, twist yangu imejaa. Just in case hukuelewa katika hilo butu la kwanza, basi nitarudia process. Kitu cha kwanza utatumia hiyo leave-in conditioner yoyote ulio nayo, na hizi products unapaka katika nywele zako. Hapa tunalinda nywele, tunatunza unyevu katika nywele. Kwa hiyo hizi product unapaka katika nywele zako. Kwa unaanza na leave-in conditioner hiyo, utaipaka kwa kuchambua nywele zako au kufanya detangling, oh my gosh, kwa kutumia vidole vyako.
Kwa kama hivyo unavyoona, mimi nahakikisha kwamba product imeingia vizuri katika nywele yangu, na kitu kinachofuata napaka hii castor oil. Unaweza ukapaka mafuta yoyote ulionayo, lakini mimi nimechagua hii castor oil kwa sababu ni mafuta mazito, kwa hiyo yanasaidia sana kushikiza unyevu katika nywele yangu. Kwa watu wengine wanatumia castor oil kwenye nywele, I mean kwenye ngozi ya kichwa, lakini mimi nime prefer kutumia katika prosesi hii ya kuzipa nywele unyevu. Kwa hiyo baada ya kupaka mafuta hayo castor oil, kitu kingine ninachokwenda kufanya napaka hii cream au hii shea butter. So guys, kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, make sure una like, share na comment. Pia usiache kusubscribe channel hii ili iweze kukua na kujaa, ili uwe mwanafamilia wa kudumu kabisa katika channel yetu ya Urembo na Asili. Mimi naposti video mbalimbali zinazohusu urembo wa nywele, wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. Kwa hiyo kama unijui, jina langu pia naitwa Lydia. Kwa hiyo hii process huwa inachukua muda kiasi, lakini kwa sababu nilikata mabutu makubwa haikunikulia muda wangu sana. Kwa kama unavyoona hivyo, unafanya hivyo hivyo kwa kichwa chako chote kuhakikisha kwamba unyevu umehifadhika vizuri katika nywele yako. So inachosha kidogo, it's time for break. Let me have some drink, my drink. Kwa hiyo utafanya the same same process kama ulivyofanya huku nyuma tangu chini. Kama hivyo nimeendelea off camera, lakini process ndio ile ile kuhakikisha unazipa nywele zako zote katika kichwa chako kizima. Kwa hivyo utafanya process hii hii na mabutu utachagua mwenyewe. Haijalishi unasuka style gani my dear, hata kama unatumia rasta, process ni hii hii kuzipa nywele zako unyevu. Ili nywele yako isikatike, make sure unafanya process hii, utaona nywele zako zinakuwa vizuri, utaona nywele zako zina afya. Unakuta watu wengine nywele hapa juu nywele ndefu, mara hapa katikati fupi, ni kwa sababu ya ukavu. Kwa hiyo ukihakikisha kwamba umezipa nywele zako zote unyevu, nywele zako zitakuwa katika urefu unaofanana na zitakuwa na afya nzuri na zenye kupendeza kama za kwangu hivyo unavyoona zilivyo nyeusi na zimeshiba. Kwa hiyo nitaendelea kwa kichwa kizima and then I will show you my final look.
I have died every day waiting for you all my life. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
So guys, nimemaliza na hivi ndivyo inavyoonekana katika kichwa changu kizima. Yani nywele zangu zimeshiba, nywele zangu zina ule uzito kutokana na hizi product ambazo nimezitumia. Kwa hivyo unaweza ukafanya hiyo pia katika nywele zako, na mimi hii ndio imekuwa style yangu pendwa na hivi ndio nimekuwa nikifanya kwa ajili ya kuzitunza nywele zangu zisikatike. Kwa baada ya kumaliza kuzipa nywele zangu unyevu, then naangalia na ngozi, afya ya ngozi yangu ya kichwa. Kwa hiyo pia ngozi yako ya kichwa hakikisha pia haiwi kavu, na nimeprefer kutumia hii olive oil. Hii ni extra virgin olive oil. Najua kuna olive nyingine ambayo ni nzito, ipo kama castor oil, lakini mimi nimeamua kuchagua hii. Hii ni nyepesi sana, yani ni nyepesi kama maji. Kwa sababu mimi nywele zangu ni low porosity, yani inapenyeza hizo products kwa utaratibu sana kwenye ngozi ya kichwa. Kama hujui low porosity, kuna video ambayo tayari nimekwisha kuifanya huko nyuma inaelekeza about nini hair porosity. Kwa hiyo nimechagua ili nywele zangu ziweze kupenyeza vizuri katika, I mean mafuta haya yaweze kupenyeza vizuri katika ngozi yangu ya kichwa na kufanya production ya new growth katika kichwa changu. Kwa hiyo baada ya kupaka mafuta haya kote, nitamassage vizuri ngozi ya kichwa, na hapo ndipo nitakapokuwa nimekamilisha process hii na kuenjoy my style at least for 2 mpaka 3 weeks ahead nitakapoenda kufanya wash day tena.